Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahma yatulu umru ibn adama fi dunya fasayantahi inshaa dhalika au aba, namna yoyote utakavyorefuka umri wa mwanadamu katika dunia hii, basi utaisha umri huo, imma ametaka au hakutaka. Ya waiha man dhalama albarriyata wa'tada, ameangamia yule ambaye amedhulumu na akafanya uadui juu ya viumbe wenzake. Ya waila abdin lam yatub qabla rada, vile vile ameangamia yule ambaye yamemkuta mauti au imefika siku ya kuondoka na kurudi kwa Mola wake na hajarejea kwa Mola wake na kumtaka msamaha Mola wake. Tambua kwamba almautu miadun sayatu waqtuhu, tambua kwamba kifo hiki ni mawid, ni ahadi, basi itakuja wakati wake. Basi jiepushe na chembe ya kibri, jeuri na majivuno katika dunia hii. Kuwa ni mwepesi wa kukubali kosa lako pale unapokosea. Naishi kwa wema kwa kila kiumbe kinachokuzunguka, sio mnyama wala sio mwanadamu. Siku zote ishi kwa kuangalia utukufu wa yule unayetaka kumfanyia dhambi, na wala usiangalie udogo wa lile dhambi utakalokulifanya. Natambua kwamba yule aliyoko ndani ya ardhi, aliyokushatangulia mbele ya haki, aliyokushachukuliwa nafsi yake, bimaana hayuko katika mgongo wa ardhi, basi anatamani aje walau dakika mbili afanye chochote kinachomridhisha Mola wake. Basi una fursa kubwa ya thamani uliyoimiliki, itumie vyema fursa hii na usifanyie mchezo fursa hii. Tambua ya kwamba shetani anapokuambia umebakiza umri mrefu wa kuishi katika dunia hii, basi mwambie kwamba hujabakiza katika dunia hii isipokuwa sekunde zenye kuhesabika. Tambua ya kwamba leo ya kwako, kesho sio ya kwako. Tambua ya kwamba dakika hii ni ya kwako, lakini dakika ijayo sio ya kwako. Basi itumie vyema fursa hii uliokuwa nayo, na zitumie vyema fursa hizi. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas as-sihhata wal faragha. Anasema neema hizi mbili hakika ya watu waliokuwa wengi wamepunjika nazo au wameghafilika na kuzisahau neema hizi. Akazitaja neema hizi kwa kusema kwamba as-sihhata wal faragha. Neema ya kwanza akasema kwamba ni afya. Hivyo basi tumie vyema afya yako kabla ya kukukuta maradhi yako na kukuchukua kifo. Vile vile neema ya pili akasema kwamba alfaragha, wakati, muda. Tambua kwamba unaumiliki muda na utumie vyema kwa yale yanayomridhisha Mola wako na yale yanayokunufaisha hapa duniani na kesho akhera. Basi utumie vyema muda wako na ishi siku zote kwa kufanya mema. Tambua kwamba leo ya kwako, kesho sio yako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.